Naitwa Mhandisi Magesa Mwita, nimemwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa tulipo ni kilomita 83 na mita 500 kutokea Mbeya kwenye hii barabara ya Mbeya Rungwa. Sasa hali ilivyo hapa ni kwamba tulikuwa na daraja hili hapa, alafu tulikuwa na vented drift hapo kwa chini kwa ajili ya magari makubwa ya mizigo. Sasa mvua zilizokuwa zinanyesha mwishoni mwa mwaka jana zilikuwa ni mvua nyingi sana, hivyo zikawa zinapelekea hali ya hatari kwenye magari yaliyokuwa yanapita vented drift, kwa sababu ndio njia pekee ilikuwa imebaki baada ya daraja hili kuwa limeharibika, spani mbili zilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo kilichofanyika saa hizi ni kulirekebisha hili daraja, kwa maana ya kwamba imejengwa paya nyingine katikati hapo, utakwenda kuiona, na zimewekwa beam, yani nguzo zile za ulalo za chuma, alafu juu yake tumeweka zege kwa maana ya deki ya zege. Daraja hili kwa jinsi lilivyo sasa hivi ni imara kwa kupita magari ambayo yasiyozidi tani 10 kwa wakati wote. Lakini kwa jinsi lilivyo ni kwamba hata kwa dharura, inapotokea kwa dharura, bado magari yenye uzito zaidi ya hiyo yanaweza yakapita, lakini tusinge recommend kwamba iwe ni frequent kwa magari yao yanayozidi tani 10. Magari yao ya mikubwa ya mizigo ina maana yataendelea kutumia kule vented drift, na maji yanapokuwa mengi basi tutaendelea na utaratibu wa kawaida wa ku control, yasubiri maji yanapotulia yaendelee kupita kwa hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo hali ya usalama ilivyokuwa mbaya ilipelekea tarehe 25, nafikiri tarehe 26 mwezi Disemba, kuna basi lilikuwa linavuka na kwa kumetokea ajali kidogo, kuna watu wawili inasemekana walikuwa wamepoteza maisha. Hivyo tarehe 27 mkuu wa mkoa akaja akawa amefunga njia hii kwa muda mpaka daraja hili liweze kurekebishwa. Sasa daraja hili limesharekebishwa na liko tayari kwa matumizi.
Kwa siku ya leo niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa kama ambavyo aliagiza barabara hii ifungwe kwa muda wa wiki 2, na yote ilikuwa ni kupisha ukarabati wa hili daraja ambalo lilivunjika. Kwa hiyo tunawapongeza wenzetu wa TANROADS kwa sababu wameweza kukidhi zile wiki 2 kuona kwamba daraja hili sasa linaweza kupitika kama ambavyo amekwisha ongea kaimu meneja wa TANROADS mkoa kwamba sasa kuanzia leo magari yenye uzito wa tani 10 kushuka chini yanaruhusiwa kupita katika daraja hili la Mto Lupa, na kwa yale magari ambayo yana uzito zaidi ya tani 10 tunashauri yapite kwenye hiyo barabara hapo chini. Na inapotokea maji yamekuwa mengi zaidi hapo chini, basi waweze kusubiri kidogo maji yaweze kupungua, na pale inapobidi sana basi DTO, afande OCD, nitakuomba uhakikishe DTO anapanga askari eneo hili wakati wote ili kuweza kutoa mwongozo kwa magari ambayo yanapita barabara hii, kwa sababu kuna watumiaji wengine wa barabara ni wageni, hawafahamu nini kilichoendelea hapa, na wakati mwingine wanaweza kupita na magari makubwa yenye uzito zaidi ya tani 10 na yakatuletea matatizo. Basi kwa wananchi wote wa wilaya ya Chunya kwa sasa hivi na wale watumiaji wa barabara hii, mabasi yale ambayo yanakwenda Singida Manyoni, yanakwenda Tabora, kwa sasa hivi yanaruhusiwa kupita hapa. Kwa utaalamu wa wenzetu wa wakala wa barabara wametuhakikishia sasa hivi barabara yetu ni salama na inaweza ikapitika vizuri. Kwa wiki 2 barabara hii kutotumika imeathiri kwa sehemu kubwa sana. Wilaya yangu inashughulika zaidi na wachimbaji wa madini, lakini vile vile na kilimo zaidi. Kwa hiyo wachimbaji madini wengi wanatokea Chunya makao makuu, wengine wanatokea Mbeya, walishindwa kwenda kuendelea na shughuli zao maeneo ya Itumbi, maeneo ya Matundasi, maeneo ya Makongorosi. Watu wamepata shida sana, wamekuwa wakizunguka njia ya Mkwajuni Na ile barabara pia bado ni tabu, ni barabara ambayo pia si nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na kwa vyovyote vile lazima watu kidogo kiuchumi watakuwa wameyumba. Lakini uzuri kulikuwa na barabara ya Mkwajuni kupitia kule Mbalizi, shughuli ziliendelea japo kwa utaratibu.
Kwa jina naitwa Amos Simon. Kwa kweli kulitokea maafa sana baada ya kufungwa hili na baada ya maafa yalipotokea. Tunashukuru juhudi na mbinu za mkuu wa mkoa kuja kufunga kwa sababu maafa yangeendelea. Hivi sasa hizi mpaka daraja linafunguliwa, tunashukuru Mungu. Shughuli zetu kweli zilisimama kwa muda. Zilisimama, lakini ni bora kuokoa uhai kuliko kulazimisha. Kwa kweli kupitia hilo hapo sisi tunashukuru daraja hili hapa limeisha. Shughuli zetu zitaendelea tu vizuri, lakini akatoa uhai wa watu.
Zefania Jackson Mhando, ni mkazi wa Matunda A. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kutufungulia daraja letu hili, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kuweza kusafiri kwenda Chunya wilayani pale kufanya shughuli zetu za kimaendeleo, pia hata kuwasafirisha wagonjwa walikuwa wanapata shida sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza kusema namshukuru Mungu na pia niwashukuru viongozi wote ambao wamefanya jitihada za kuweza kutengeneza daraja letu liweze kuendelea kutumika.